Kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji, pole popote ambapo unajumuika nasi asubuhi ya leo katika ibada hii ya Morning Glory kutoka kanisa la Victory Christian Center Tabernacle Tanzania Assemblies of God chini ya mchungaji kiongozi Huruma Nkone. Tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza tena kuiona asubuhi ya leo, na tunamshukuru Mungu, ninaamini ya kwamba tumekuwa na wakati mzuri wa kusherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na binafsi ninamshukuru Mungu kwa neema na kibali ambacho amenipa kusema nawe asubuhi ya leo na kukuletea maneno ya Mungu. Na kabla hatujaanza basi naomba tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, sante kwa uaminifu wako, sante kwa rehema zako, sante Bwana kwa upendo wako, sante Yesu kwa kuyatoa maisha yako kwa ajili yetu. Na ndio ni kwa sababu ya damu yako iliyomwagika pale Kalvari, Bwana, tumefanyika kuwa wana kwa imani katika Kristo Yesu. Ninakushukuru Mungu hata kwa neema na kibali ulichonipa tena asubuhi ya leo ya kwamba niweze kusema na watumishi wako. Bwana, kama chombo dhaifu ninajiachilia mikononi mwako, ukanitumie tu kwa ajili ya utukufu wako asubuhi ya leo, kusema na ndugu yule, kusema na mama yule, kusema na dada yule, kile ambacho Bwana amekusudia asubuhi ya leo. Ninajiachilia mikononi mwako Mfalme, ninaomba neema yako nikapate kusema kile ambacho umekusudia katika siku ya leo. Asante kwa uaminifu wako, ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Basi mpendwa mtazamaji wangu, popote pale ambapo unaendelea kufuatilia kama nilivyosema ibada hii, ninaomba nikuletee maneno ya Mungu katika siku ya leo, na kichwa cha habari ambacho tutakwenda kuangalia asubuhi ya leo ni juu ya rehema kwa wengine. Somo lina kichwa cha habari cha rehema kwa wengine, lakini pia kama kanisa letu la VCCT au Victory Christian Center Tabernacle kwa mwezi huu wa Aprili tumekuwa na dhima au thimu inayosema msamaha na ukombozi. Ndio neno ambalo tumekuwa tukitembea nalo katika mwezi huu wa nne. Kwa lakini asubuhi ya leo tutakwenda kuzungumza juu ya kuwa na rehema na kwa wengine. Na labda tunaposema rehema kwa lugha ya Kiswahili, lugha rahisi kabisa, maana yake ni kwamba rehema ni msamaha au kuona huruma kwa mtu aliyekukosea. Kwa hiyo hilo ndio tutakwenda kuangalia leo, namna gani ambavyo kama watu tuliookoka tunatakiwa kuwa na rehema na watu wengine. Tulipookoka na kumwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, Biblia inasema kwamba Mungu alitupa haki ya kufanyika kuwa wana wa Mungu, na hivyo tukaingizwa katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo sisi tu wana wa Mungu, na kwa kuwa tumeingia katika ufalme wa Mungu, ziko kanuni na taratibu ambazo ni vizuri kama waamini kuenenda nazo ili tuweze kunufaika katika huo ufalme wa Mungu. Na mojawapo ya jambo hilo ambalo ni muhimu ni kuwa na rehema na watu wengine. Naomba tusome katika kitabu cha Marko sura ya 11 na mstari wa 25. Marko sura ya 11 na mstari wa 25, Biblia inasema, nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Ninaomba nirudie tena. Marko 11 mstari wa 25 inasema, nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaona kwamba neno hili ni sawa na kipindi kile wanafunzi wa Yesu walipomuuliza Bwana Yesu kwamba tufundishe namna ya kusali, na Yesu akawapa template ya maombi. Na ukisoma katika ile sala inaanza na Baba yetu Mungu aliye mbinguni, lakini kuna kipengele kingine ambacho kinasema utusamee makosa yetu sawa sawa na sisi tunavyosamehe waliotukosea. Kwa hiyo hii ni kanuni ambayo ili tunapokwenda mbele za Mungu na kuomba rehema na kuomba msamaha kwa mambo yoyote yale ni muhimu sana. Biblia inasema tuwe kwanza tumewasamehe watu wengine, tumewaachilia rehema watu wengine wale ambao wanakuwa wametukosea. Na hiyo ni kanuni, maana kwamba hatuwezi kupata msamaha au rehema au hatuwezi kupata rehema kama sisi wengine hatutaki kuwaachilia. Maana ni kanuni ya kimungu hiyo ya kwamba ili uweze basi kuweza kuachiliwa au kupata rehema ni muhimu na sisi kuweza kuwaachia rehema watu wengine. Tunaishi katika dunia ya kweli kabisa kwamba ya makwazo, na Biblia inasema katika ile Luka sura ya mstari wa 17, ninaomba nisome Luka mstari wa 17. Yesu alikuwa anaongea Luka 17 mstari wa kwanza, akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi Kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Kwa hiyo makwazo duniani, maadamu tupo bado katika ulimwengu huu, lazima yanaweza katokea kwa namna moja au nyingine. Lakini kama watoto wa Mungu lazima kuhakikisha kwamba ni muhimu kuachilia na kuwa na moyo wa rehema, moyo wa msamaha, hasa pale ambapo sisi tunakuwa tumekosewa na watu wengine. Haijalishi ukubwa wa kosa, haijalishi tatizo ni kubwa la namna gani, lakini Mungu anatutaka tukiwa na kitu juu ya mtu, iwapo ametukosea au kuna jambo ambalo limetokea katika maisha yetu, katika uhusiano wetu, yawezekana ikawa ni baba na watoto, yawezekana ikawa ni mume na mke, nikawa ni jambo ambalo likawa limekuwa kama kwazo kwako. Biblia inasema kwamba tunapokwenda mbele za Mungu ni muhimu kuachilia, kusamehe kwanza, ili na Mungu aweze kutupa rehema kwa yale ambayo tunamuomba. Na jambo lingine muhimu kufahamu tu ni kwamba tunaposamehe si kwa yule mtu ambaye amekukosea. Tunaposamehe ni kwa sababu yetu sisi wenyewe. Maana mioyo yetu haijaumbwa kubeba chuki au hasira ambayo huwa ni matokeo ya yale yanayotokea kama mtu ambaye hajasamehe. Kwa hiyo tunapokuwa tunasamehe, tunasamehe ni kwa ajili ya maisha yetu sisi wenyewe. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Isaya sura ya 43 na mstari wa 25. Isaya 43 mstari wa Isaya 43 na mstari wa 25, Biblia inasema, mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Mungu ambaye anasema ya kwamba mimi naam ndiye niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo kama Mungu anatusamehe kwa ajili yake yeye mwenyewe, maana yake ni kwamba hata sisi tunapokuwa tunaachilia msamaha, usimwangalie yule mtu ambaye amekuwa amekufanyia makwazo, bali tunasamehe ni kwa ajili yetu sisi wenyewe. Kama nilivyosema, mioyo yetu haijaumbiwa kuwa na chuki juu ya mtu au haijaumbiwa kubeba hasira kwa muda mrefu. Biblia inasema iwapo na hasira basi isipite masaa 12 kabla hujamsamehe huyo mtu. Ni kwa sababu unapokuwa umeendelea kuwa na chuki au na hasira na mtu na hutokuachilia, kutokumsamehe, na hasa anapokuwa amekuja mbele zako, maana yake unatoa mlango ndani ya moyo wako kuweza kushambuliwa na adui. Kwa maana ya kwamba kwa watu wengi ambao wamekuwa hawasamehi kwa muda mrefu, mara nyingi sana unakuta kwamba kuna effect katika mwili wao, kuna madhara katika miili yao. Unakuta kuna mtu anapata blood pressure na magonjwa mengine ambayo yanatokana si kwa sababu ya ugonjwa, lakini kwa sababu ya ile hali ya kutokuachilia, ule uchungu ambao umezaliwa kwa sababu ya kutokusamehe, kutokuachilia watu wengine katika maisha yetu. Kwa hiyo asubuhi ya leo napenda tu kukutia moyo ndugu yangu na kuendelea kusema kwamba ni muhimu sana na ni kanuni ya kimungu ya kwamba tunapokwenda mbele zetu, maombi yetu yanaweza yasikiwe na Mungu kama sisi hatujaweza kuachilia watu wengine ambao wanakuwa wametukosea. Sasa mtu unaweza ukasema mtu anikosee mara ngapi mpaka ambapo niweze kumsamehe? Maana unamsamehe mara ya kwanza, anarudia kosa hilo hilo tena, anarudia kosa hilo hilo tena. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Mathayo sura ya 18 na mstari wa Mathayo sura ya 18 na mstari wa 21, Mathayo 18 na mstari wa 21, ndio swali ambalo pia wanafunzi wake walikuwa nalo waliomuuliza Yesu. Huyu ni Petro. Katika mstari wa 21 anasema, kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7? Mstari wa 22, Yesu akamwambia, sikwambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna ukomo wa kuachilia, hakuna ukomo wa kutoa rehema kwa wengine, hakuna ukomo wa kusamehe. Iwapo mtu ambaye amekutenda mabaya na akaja mbele zako akakuomba msamaha, Biblia inasema kwamba tusamehe hata 7 mara 70. Maana ya kwamba hakuna idadi ya kuachilia msamaha. Mioyo yetu lazima iwe imejaa ule kuachilia rehema kwa watu wengine, kuwasamehe, haijalishi ukubwa wa tatizo ambalo linakuwapo, ambalo mtu anakuwa amekukosea. Lakini hii ni kanuni ya kwamba ili Mungu aweze kusikia maombi yetu na kutuachilia rehema, basi vile vile nasi tunatakiwa tuachilie rehema kwa wengine na kuwasamehe pasipokuwa na masharti yoyote yale. Upo mfano ambao Yesu alikuwa ameueleza katika kitabu hiki cha Mathayo Mtakatifu sura ya 18 kuanzia mstari wa 23. Nitasoma.
Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ili ikalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli aliyemwia dinari 100, akamkamata akamshika koo akisema, nilipe uiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake, akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapoilipa ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka, walisikitika sana. Wakaenda wakamweleza bwana yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtu mwovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi, nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhibika, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa deni ile yote. Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Bwana aturehemu na Mungu atusaidie sana. Maana tunaona katika mfano huu ya kwamba huyu mtu mtumwa ambaye Bwana mfalme wake alikuwa anataka hesabu ya watumwa wake, yeye alikuwa anadaiwa talanta 10,000 kwa mujibu wa Biblia. Kwa makadirio ya sasa hivi talanta 10,000 ni kama shilingi milioni 50 unaweza ukasema. Na alipokwenda kuomba rehema kwa huyu mfalme alimsamehe. Lakini alipotoka pale na kwenda kwa mjoli wake ambaye alikuwa anamdai dinari 100 tu, kama shilingi 100,000 au pungufu ya hapo, lakini tunaona kwamba yeye hakuweza kuachilia. Na ndipo Yesu anasema, msiposamehe kwa mioyo yenu, ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu na ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu yangu, ni muhimu sana kuachilia, kama vile ambavyo sisi tumepata rehema. Mungu ametuokoa kwa rehema. Biblia inasema tumeokolewa kwa neema, si kwa matendo yetu. Gharama ya msalaba ilikuwa ni kubwa mno katika maisha yetu. Kwa hiyo haijalishi ukubwa wa tatizo au jambo ambalo linakuwa limefanywa na mtu, maadamu amekuja mbele zetu na kukuomba msamaha, ni muhimu sana kuachilia na kusamehe. Najua kuna watu wengine wanasema kwa kweli mimi nimesamehe lakini siwezi kusahau. Hapana. Biblia hapa katika mstari wa mwisho anasema msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu na ndugu yake. Kwa hiyo tunasamehe kwa mioyo, tunaachilia, hatusamehe kwa akili tu. Na ni muhimu sana kuachilia, tunasamehe na kusahau. Ndio kama ile Biblia mstari ule wa Isaya 43 mstari wa 25 ya kwamba Mungu anasamehe kabisa na ni kwa ajili yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo Mungu anapokuwa amesamehe, na sisi inatupasa kuwasamehe wengine. Na kusamehe maana yake ni kwamba ni kusamehe na kusahau. Kwa hiyo mtu anapokuja na kuomba kwamba nisamehe kwa jambo hili ambalo nimelifanya, tusiwe wagumu, tuwe watu wa rehema, kuwasamehe watu wengine ambao wanakuwa wamekuja na kuomba rehema pale ambapo wanakuwa wamekosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninaomba nisome katika ile kitabu cha Luka ambacho nimesoma mara ya kwanza, Luka sura ya mstari wa 17. Nitasoma mstari wa 3. Yesu anasema, jilindeni, kama ndugu yako akikosa muonye, akitubu msamehe. Na kama akikukosa mara 7 katika siku moja na kurudi kwako mara 7 akisema nimetubu, msamehe. Kuna neno ambalo linaanza hapa katika huu mstari wa 3. Biblia inasema jilindeni. Maana yake ni kwamba chukua tahadhari, ya kwa maana ya kwamba ni kuchukua tahadhari katika ulimwengu huu ambao tunaishi. Ni kweli kwamba yawezekana kuna mambo ambayo tukichukua tahadhari yamkini watu wanaweza Asitukosee. Yamkini utakuwa ni mtu ambaye amekuja kwako akakuadhima fedha au akahitaji kitu, lakini haukuchukua tahadhari kumjua yule mtu kwa vizuri, na hivyo kwa sababu yake ikakuletea makwazo au changamoto. Yamkini kwa mfano mtu anakuja humjui vizuri, ndio anasema ameokoka, lakini hujui ushirika wake vizuri, hujui maisha yake vizuri, utoaji wake hata wa zaka vizuri kanisani huufahamu, na yamkini anakuja kwako na kuhitaji kuomba msaada. Biblia inasema hapa jilindeni. Maana jilindeni ni tahadhari, ili ya kwamba usije ukapata hasara ambayo inaweza ikatokea au machungu baadaye yakatokea kwa sababu ya kile ambacho unachokuwa umemwachilia huyo ndugu, kama aidha ni fedha umemwazima au na kadhalika. Kwa ni muhimu sana kuchukua tahadhari, kujilinda. Ni kweli kwamba yatakiwa tufanye wema kwa watu, lakini vizuri wafahamu wa watu vizuri, ili uweze kutokuingia katika changamoto hii ambayo baadaye ikakuletea shida katika kusamehe. Lakini Biblia inatusihi na kusisitiza kwamba iwapo basi watu wakija, umemtenda mtu kosa, amekutenda mtu kosa na akaomba rehema, ni muhimu kuweza kumsamehe. Haijalishi kama nilivyosema ukubwa wa jambo ambalo mtu analokuwa amekutendea. Katika Zaburi ile ya 130 na mstari wa 3, Biblia inasema, Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, e Bwana, ni nani angesimama? Unaona, kwa hiyo Biblia, neno la Mungu linatuambia kama Mungu angekuwa anatuhesabia sisi maovu yetu, ni nani ambaye angesimama? Kwa hiyo hakuna ukubwa wa tatizo, haijalishi mtu amekutenda namna gani, lakini yatupasa kuwa na moyo wa kuachilia, moyo wa kusamehe, moyo wa kuwarehemu wengine pale wanapokuwa wametambua ya kwamba walifanya makosa na wakaja kutuomba toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni muhimu kusamehe, lakini pia na kusahau kabisa. Manake unapokuwa umesamehe lakini ukaachilia moyoni, unakuwa haujasamehe kisawasawa. Manake lazima utaendelea kukumbuka, na yamkini hayo maumivu yakaendelea kuja kwako katika siku zinazofuata. Yamkini yakawa ni mahusiano, ni binti, kijana amekaa na wewe kwa muda akakuahidi, na baadaye pasipo sababu zozote zile akakwambia akakuacha, moyo wako ukaumia, na hivyo kakuletea madonda katika moyo wako. Neno la Mungu asubuhi ya leo linasema kuwa na rehema, achilia, samehe. Ni kwa sababu yako wewe mwenyewe. Unapokuwa umesamehe na kuachilia hiyo uchungu katika moyo wako, ili kuwa na moyo safi mbele za Mungu. Maana yake hasara ni kwamba unapokuwa na uchungu, unapokuwa umewabeba watu moyoni mwako, hata kama wamekuwa wamekukosea mambo mbalimbali makubwa kiasi gani, hasara yake tu ni kwamba inakuondoa katika uwepo wa Mungu. Na inapokuondoa katika uwepo wa Mungu, ndio maana ni rahisi sana sasa adui kuweza kukushambulia katika maisha yako. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuachilia na kusamehe bila kujali tatizo au ukubwa wa jambo ambalo mtu anakuwa amekutendea. Na unapokuwa sasa umeachilia, ni vizuri wakati mwingine kama unakuwa kweli umesamehe na kuachilia. Yamkini ni familia ambazo zilikuwa haziongei, au ni koo ambazo ni mke na mume mlikuwa hamuongei, lakini mkafika mahali sasa mkasameheana. Wakati mwingine kunakuwa na ugumu wa watu kurudisha upya yale mahusiano. Kwa hiyo ni lazima kufanya juhudi za binafsi kuweza kurudisha hayo mahusiano ambayo yalikuwa yamevunjika kutokana na changamoto au makwazo yaliyokuwa yametokea hapo karibuni. Ninawafahamu baadhi ya ndugu ambao kwangu mimi unakuta kwamba kulikuwa kuna changamoto wakaweza kusuluhishwa, lakini unaona kwamba watu wamekaa mwaka mzima hakuna salamu. Ukimuuliza mmoja sasa, mimi nimemsamehe na wala sina changamoto naye kabisa, na mwingine naye anasema vivyo vivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana, pamoja na kwamba mtu unaposema umemsamehe mtu, chukua hatua ya pili ya makusudi ya kurudisha mahusiano. Unaweza ukafanya either kama ni baba au ni mama au ni mume na mke, mnaweka mahusiano kwa upya tena kwa kurudisha mahusiano. Unaweza ukampigia simu kama ni ndugu ambaye yuko mbali, unamsalimu tu ili kuona kwamba huna kinyongo kile tena ambacho ulikuwa nacho mwanzoni, ya kwamba lile jambo lililokuwepo mwanzoni limeondoka. Kwa hiyo unaongea naye, unaweza aidha hata kumnunulia zawadi tu.
Lengo kubwa hapa ni kurudisha mahusiano, lakini pia kurudisha amani ambayo ilikuwa imepotea hapo awali. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua ni gharama, lakini ndivyo ambavyo Mungu anatutaka. Biblia inasema tafuteni kuwa na amani na watu wote. Neno tafuta maanake ni jitihada. Lazima kuwe na juhudi za makusudi za kufanya kurudisha uhusiano ambao ulikuwa umeondoka na hivyo kusababisha kutokuwa na amani, aidha ndugu na ndugu, aidha familia au koo na koo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na juhudi binafsi kuweza kurudisha mahusiano hayo ili kuwa na amani ambayo Mungu amekusudia tuwe nayo katika maisha yetu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Biblia Yesu anaeleza namna ambavyo sasa ya kushughulika wakati mwingine kunapokotokea na makwazo. Ni bahati mbaya sana katika ulimwengu wa sasa hivi, wakati mwingine kama Wakristo hatuenendi kama ambavyo neno linataka tuenende. Naomba nisome katika kitabu ile cha Mathayo sura ya 18. Yesu anaeleza taratibu au procedure au utaratibu wa namna ya kufanya iwapo kama ni ndugu aliokoka na ambao tumeletana makwazo na hivyo aidha mmoja au mwingine kuweza kadhabika. Ukisoma ile Mathayo 18 mstari wa 15 mpaka mstari wa 17, anaeleza hizo taratibu namna za kufanya. Kama ni ndugu yako amekukosea, ninaomba niseme, anasema na ndugu yako akikukosa, enenda ukamuonye wewe na yeye peke yenu. Akikusikia umempata ndugu yako. La kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Mstari wa 17, na asipowasikiliza wao, liambie kanisa, na asipolisikiliza kanisa pia, na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Neno hili hapa Yesu anajaribu kuweka utaratibu ambapo kama kunatokea kwazo ya mpendwa, mtu ambaye amemkiri Yesu na Bwana na Mwokozi, ni ndugu katika Kristo, haipendezi kukimbia haraka tukwenda nje ya utaratibu ambao Mungu ameweka. Kitu cha kwanza ni kuonana naye na kuongea naye, kama ni jambo hilo ambalo ameweza kulitenda, ili muweze kupatana, na si kwenda kumsengenya kwa mtu mwingine, maana utakuwa unafanya makosa na utakuwa huenendi sawa sawa na neno la Mungu. Kwa hatua ya kwanza ni kupatana naye, kaa naye. Kama kuna jambo ambalo umeona amekukwaza, yamkini huyo mtu analeta makwazo na yeye anaona ni watu ambao wanasema ni take easy, wao hawajali, lakini kwako linakuumiza. Biblia inasema kaa naye, zungumza naye, akitubu basi umempata ndugu yako. Na kama atakuwa hajaweza kutubu na kuomba toba mbele zako, basi anasema chukua mtu mmoja au wawili walio wapendwa, watu ambao waliokoka, na kwenda kuzungumza naye juu ya hilo jambo ambalo liko mbele yenu. Na Biblia inaweka utaratibu, akipatana na hao basi jambo hilo linakuwa limeisha. Lakini kama atakuwa hajaweza kuweza kukubali, ndipo unaweza kwenda kumpeleka katika kanisa, kwa maana uongozi, wazee wa kanisa, baraza la wazee wa kanisa, au kwa mchungaji wako, ili kuweza kulizungumza. Na iwapo hataomba rehema au kuomba toba kwa kile ambacho ni kosa amelifanya, Biblia inasema hapa basi muhesabu ndugu huyo kama ni mtoza ushuru au kama mtu wa mataifa. Kwa maana nyingine, sasa hapo unaweza ukaenda nje na kuchukua hatua ambazo zipo aidha kwa miongozo ya nchi iliyopo. Lakini ni muhimu sana kibibilia ya kwamba tunapokuwa tumekosana au kuna kwaza na ndugu na mwingine, usimsengenye, usikae kumwongelea vibaya huyo mtu, mfate, zungumza naye ili muweze kupatana na kurejesha amani ambayo ilikuwa imepotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi katika kuhitimisha, ninaomba tusome ile Kolosai sura ya 3 mstari wa 12. Kolosai sura ya 3 na mstari wa 12. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo bado neno la Mungu linatutaka na kutusisitiza ya kwamba tuweze kusameheana, tuwe watu wanyenyekevu, tuweze kuchukuliana yale ambayo mmoja anakuwa amemkosa mwingine. Lakini pia katika Waefeso sura ya 5, sura ya 4 na mstari wa 32 anasema tena ni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakutia moyo ndugu yangu asubuhi ya leo, basi haijalishi changamoto, haijalishi kwazo lolote lile ambalo ndugu yako anakuwa amekukosa, hebu tujivike moyo wa rehema, tujivike moyo wa unyenyekevu, tuwaachilie, tusamehe wale ambao wanakuwa wametukosea kwa kujua au hautokuwa kujua. Na kama nilivyosema, unapokuwa umesamehe ni kwa sababu yako wewe mwenyewe, ili moyo wako usije ukajenga chuki, usije ukajenga hasira ndani yake, na hivyo baadaye kukuletea changamoto hata za kiafya. Mungu akubariki sana asubuhi ya leo, na ninakutakia baraka za Bwana unapoendelea kufanya kazi zako asubuhi ya leo. Amen.